Hello，大家好，我叫老胡，我是你们的中国老师，非常欢迎来大家今天的中文课。Leo tutajifunza kuuliza nini kwa kutumia neno shama katika lugha ya Kichina. Nini katika lugha ya Kichina tunasema ni shama. Shama inatumika kuuliza kitu, jambo, kazi au taarifa fulani. Kwa mfano tunatumia kuuliza kitu gani. Kwa hiyo nasema, mfano niseme hiki ni nini? Kwa nitasema 这是什么？这是什么？ Maanake hiki ni nini? Au 那是什么？那是什么？ Maanake kile ni nini? Lakini pia tunatumia kuuliza kujua mtu anafanya nini. Kwa nataka nikuulize ni zai zo shama, ni zai zo shama, wewe unafanya nini? Au ta zai zo shama, ta zai zo shama. Kwa hiyo shama maana yake nini? Natumia pia kuuliza mtu anataka nini. Kwa mfano nataka nikuulize wewe unataka nini? Nasema ni yao shama, ni yao shama, au ta yao shama, au nime yao shama, ninyi mnataka nini? Ukatumia kuulizia kazi ya mtu au taaluma ya mtu. Kwa mfano wewe unafanya kazi gani? Unasema zo shama gunzo, unafanya kazi gani? Au ta zo shama gunzo, yeye anafanya kazi gani? Nime zo shama gunzo, ninyi mnafanya kazi gani? Sasa tuna mfano wa majibizano. Kwa mfano wa darasani, mimi nitakuwa rangi nyekundu, alafu wewe utakuwa rangi ya blue. Haya, 这是什么? Vizuri. 那是什么? Vizuri. 你学会了吗？谢谢大家，再见。